Pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema huduma ya upatanisho, huduma ya upatanisho, na leo tutaanza kujikita zaidi kwenye kuangalia message yenyewe. Huduma ya upatanisho ni kitu gani? Na kabla sijaendelea nikukumbushe tu kwamba tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Google Podcast, Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Kwa maana hiyo basi utakapotembelea usisahau kusubscribe, lakini pia kama utaangalia ama kusikiliza usiache kulike pamoja na kushare. Kama ungependa kupata mafundisho yako kwa njia ya sauti audio, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, linapatikana katika Telegram, na Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, na uhakikishe kwamba umeshapakua Telegram kutoka kwenye App Store. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote ukiwahamasisha wengine na kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho mwenyewe umejifunza. Pia ni mshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa uaminifu wako. Zaidi ya yote ni mshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kuhakikisha kwamba injili hii inasonga mbele. Injili inasonga mbele na watu wengi zaidi wanafikiwa. Kama unanisikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo, mafundisho ambayo yanakufundisha kufikiri kama Kristo badala ya kufikiri kama Adamu. Hivyo kukutana na kitu kimezungumzwa kikakupa shida kidogo, kikaa tofauti na kufikiri kwako ama kuamini kwako, huo ni uthibitisho tosha kuwa bado unafikiri kama Adamu. Na kwa maneno, naomba nipe siku 3 mfululizo, Roho Mtakatifu ataweza kushughulika na wewe ili uweze kuelewa mafundisho ya Kristo na uanze kuyafurahia. Baada ya kusema hayo basi twende moja kwa moja katika Waefeso mlango wa 4 mstari ule wa 11, tutasoma mpaka mstari ule wa 14. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 hadi ule wa 14. Anasema, naye, yani Bwana Yesu, alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Huduma gani hiyo? Tunafahamu sasa ni huduma ya upatanisho. Hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Anasema 15, lakini tuishike kweli katika upendo na kukua, na hata tumfikirie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, yani Kristo. Sasa nataka tuzungumze kidogo kuhusu habari ya huduma ya upatanisho, na kama nilivyokuwa nimeelezea kwamba kazi ya mtume, ya nabii, ya mwinjilisti, mchungaji na mwalimu ni kumjengea uwezo, capacity building, kumjengea uwezo huyu mtakatifu, huyu mtu aliyezaliwa mara ya pili, ili nini? Ili aweze kufanya kazi ya huduma. Na anamjengeaje uwezo? Anamjengea uwezo kwa kumfundisha huyu mtu afikiri kama Kristo, aweze kuzungumza kama Kristo na aweze kutenda kama Kristo. Kwa lugha nyingine, anamjengea uwezo wa kuja na habari njema ambayo Mungu ameleta kwetu kupitia Yesu Kristo na ufalme wake. Sasa baada ya kusema hayo, nataka tuende kwenye Wakorinto wa pili mlango wa 5. Wakorinto wa pili mlango wa 5, alafu tutaanza kuangalia vitu vichache vichache. Mstari Wakorinto wa pili mlango wa 5, tutaanza mstari ule wa 14, tutasoma mpaka mstari wa 19. Wakorinto wa pili 5:14 mpaka 19.
Paulo anasema maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Mmoja alikufa nani? Kristo alikufa kwa ajili ya wote, na kwa sababu hiyo basi inahesabika kwamba watu wote walikufa. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Sasa sitaki kuelezea sana hapa, nitaelezea huko mbeleni. Anasema hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Alafu anasema 18, lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Yani hivi vyote vilivyokuwa vipya vinatokana na Mungu, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Sasa angalia ule mstari wa 18 tena, anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha wakati uliopita, aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Sasa kuna vitu nataka nivizungumze hapa, mambo mawili matatu makubwa, na naomba tu ufungue moyo wako unisikilize. Sasa najua nitakapokuwa nikielezea nitakanyaga kanyaga mapokeo kidogo. Kuna wengine mtakasirika, kuna wengine mtanuna, lakini hebu kuwa mnyenyekevu wa moyo. Maadamu nakuonyesha kitu kutoka kwenye neno, hebu kuwa wazi upokee kile ambacho Bwana anasema. Kwa hiyo huu mstari wa 18 anasema lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Sasa kuna kitu nataka tukielezea hapa kwamba dhana iliyoko kwenye kanisa na hata nje ya kanisa ni kwamba kumekuwa kuna uadui kati ya Mungu na mwanadamu, na dhana nzima iliyoko ni kwamba Mungu ndo amekuwa, natafuta maneno mazuri ya kuelezea, kwamba tatizo liko upande wa Mungu na tatizo liko upande wa mwanadamu. Kwamba mwanadamu alikosea sawa, lakini baada ya hapo, baada ya mwanadamu kukosea, Mungu amekuwa ana hasira na huyu mwanadamu, Mungu amekuwa kinyume na huyu mwanadamu, Mungu amekuwa actually hafurahishwi na huyu mwanadamu, mpaka alipokuja Yesu Kristo kuja kuleta upatanisho. Kwa lugha nyingine, kuja kumtuliza na kumpooza huyu Mungu ili sisi tuweze kurudi katika uhusiano naye. Hiyo ndio dhana ambayo iko katika kanisa. Sasa nataka niizungumzie kidogo, tuiangalie, je, ina ukweli? Kwa sababu na hiyo inatokana na mistari kama hii. Kwa mfano, ukienda kwenye mstari kama sikosei Isaya 59, ngoja tafuta, ngoja tupige pige story kidogo. Kwa nini tuna muda bwana? Isaya 59. Unajua haya mambo hataki msuli sana, hataki unakomaa. Ndio maana hata wengine kuelewa Biblia inakuwa ngumu. Umetia misuli, relax, mambo yanaenda taratibu. Sikia Isaya 59 mstari wa kwanza anasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Hasa mistari kama hii ambayo inatumika sana kwenye maombi. Kwa hiyo watu wanakuja mbele za Mungu wakiwa wanadhana kwamba Mungu, kwa sababu ya dhambi tulizozifanya sisi, Mungu amekuwa hataki kutusikiliza. Ngoja tusome mstari kidogo kwenye huo mstari wa pili kwenye New King James anasema, ngoja tuangalie anasemaje kwa Kiingereza. Anasema, but your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden his face from you so that he will not hear. Sasa ukisikiliza Tafsiri ya Kiswahili na tafsiri ya Kiingereza kuna tofauti kubwa sana. Sasa ngoja nikaangalia kwenye Biblia ya tafsiri ya Neno na Biblia ya Habari Njema tuone kama wameweza kutafsiri kama ilivyozungumzwa kwenye lugha ya Kiingereza. Neno anasema hivi, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Biblia ya Habari Njema anasema hivi, dhambi zenu ndizo zinazowatenga na Mungu wenu, dhambi zenu zimemfanya ajifiche mbali nanyi hata asiweze kuwasikieni. No, tafsiri ya Biblia Habari Njema imekosewa na tafsiri ya Sauti SUV Swahili Union Version imekosewa. Tafsiri ambayo inapatia ni hii hapa ya Neno, na nitakueleza kwa nini kabla ya kununa na kuzima redio yako. Najua umetengeneza huduma nzima kuzunguka kuambia watu hivyo kwamba Mungu ameficha uso na wewe ndo unawasaidia sasa kuwaleta katika uso wa Mungu, si ndio mtumishi wa Bwana? Kwa hiyo usikasirike, wewe nisikilize tu, itakusaidia. Kwa hiyo anasema lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu. Kitu cha kwanza nataka uzingatie hicho. Maovu ndiyo yaliyokutenga wewe na Mungu. Sio Mungu ndiye aliyekutenga. Maovu yako ndiyo yaliyokutenga wewe na Mungu. Alafu anasema dhambi zenu zimewaficha ninyi uso wake ili asisikie. Kwa lugha nyingine, dhambi zako, hiyo dhambi imekusababisha wewe ama imefunika uso wa Mungu, imekuzuia wewe ama inakuzuia wewe usiuone uso wa Mungu. Sasa watu wengi wakisoma mstari kama huu wanaona kwamba Mungu ndo ameficha uso. Ndio maana hata tafsiri nyingine za Kiswahili zimetafsiriwa vibaya. Nitarudia kusoma tena kwenye tafsiri ya Kiingereza. Anasema hivi, but your iniquities have separated you from your God, kwamba maovu yenu yamewatenga, separated, yamewatenga ninyi na Mungu. And your sins have hidden his face from you, na dhambi zenu zimeuficha uso wake kutoka kwenu. So that he will not hear. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa uso wake umefichwa na dhambi zenu, ndio maana hawezi kuwasikia. Kwa lugha nyingine ni kama unavyofanya dhambi inakutenga na Mungu na inatengeneza ukuta, inatengeneza uzio, inatengeneza kitu ambacho kinaziba na kuzuia wewe uone uso wa Mungu, lakini pia na kuzuia unapozungumza maneno yako yasifike kwa Mungu. Kwa sio Mungu ndiye alijitenga na wewe, ni dhambi zako zimekusababisha wewe ukatengwa na Mungu. Kwa lugha nyingine, sio kwamba Mungu yuko kinyume na wewe. Okay. Unajua lugha hatuelewani. Okay, twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu. Twende tukasome, nitaenda kusoma kwenye Waibrania, alafu nitarudi tena kusoma kwenye story ya mwana mpotevu, utanielewa. Twende Waibrania mlango wa 3. Waibrania mlango wa 3, alafu nitaanza mstari ule wa 12. Anasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa moyo ulio mbovu uliojaa kutokuamini utasababisha ujitenge na Mungu aliye hai. Lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu. Kwa hiyo anazungumzia kwamba dhambi ama ugumu wa moyo utasababisha mimi nijitenge na Mungu. Ngoja nikwambie, wala tusiende mbali sana. Wewe unanisikiliza, twende kwenye practical kwanza. Wewe unanisikiliza hapa, unafahamu mara nyingi ukifanya kosa ambalo ukahisi kwamba hili ni kosa mbele za Mungu, shauku na kiu ya kwenda kwenye maombi inakata. Shauku na kiu ya kwenda kanisani kwenye mkusanyiko wa watakatifu inakata. Sio Mungu amekukataa, ni ile hali ya dhambi uliyoifanya, ile hali ya makosa uliyofanya ndani mwako ndio anasababisha moyo wako ujitenge na Mungu. Kwa sio Mungu amejitenga na wewe. Okay, ngoja nikuulize swali moja. Tukienda bustani ya Eden, kwenye bustani ya Eden Biblia inatueleza wazi kabisa, Mungu alikuwa na utaratibu wa kukutana na Adamu pamoja na Eva pale bustani ya Eden muda wa jioni. Anasema wakati wa jioni kupunga. Kwa hiyo ina maana kila jioni Mungu alikuwa anakuja anapiga story na Adamu pamoja na mke wake. Siku walipoasi maagizo ya Mungu, walipoamua kula matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda ambayo waliambiwa wasile, waliposikia sauti ya Bwana Mungu inakuja akitembea bustanini, badala ya kwenda kwenye eneo la appointment, eneo la miadi, wakaamua kukimbia na kujificha.
Na tunaona aliyekuwa akiwatafuta ni Mungu, sio Mungu aliyejificha akawakimbia. Ni mwanadamu ndiye aliyemkimbia Mungu na kujificha baada ya kufanya dhambi. Na tunaona Mungu akiita Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anasema niko huku nimejificha, nilisikia sauti yako nikajificha kwa sababu niko uchi. Mungu anamwambia nani amekuambia? Na tunaona kwenye story hiyo, ni Mwanzo mlango wa 3. Tunaona kwenye story ile kwamba Adamu na Eva walikuwa wamechuma majani ya mtini wamejishonea kama nguo. Bado tunamwona Mungu anachukua mnyama, ngozi ya mnyama anawavesha. Mungu hakuwakimbia, wao ndo walikuwa wanamkimbia Mungu. Ukienda kwenye Mwanzo mlango wa 4, baada ya Kaini, actually kabla Kaini hajamuua ndugu yake ambaye ni Abeli, Mungu anampa onyo. Anamwambia dhambi iko mlangoni na kuotea. Je, ukifanya vyema hautakubaliwa? Tazama, dhambi iko mlangoni na kuotea. Ukiishinda utakuwa umefanya vyema. Bado Kaini anamuua ndugu yake. Baada ya Kaini kumuua ndugu yake, labda tukasome kidogo hapo. Maana najua hivi tusipoviweka sawa hivi. Maana kuna wengine wanadanganyana pia, anasema kwamba Mungu asikilize sauti ya watu wenye dhambi. Okay. Adamu alikuwa amefanya dhambi, amemwasi, alimsikia Mungu akumsikia? Kaini hapa alikuwa amemuua ndugu yake, alimsikia Mungu akumsikia? Eh? Angalia hapa. Ni baada ya Kaini kumuua ndugu yake, nianze mstari ule wa 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Nataka uone picha hii. Baada ya Kaini kumuua Habili, bado alikuwa anaisikia sauti ya Mungu. Na Ibilisi anawadanganya watu wa Mungu kwamba ukiwa na dhambi, ukiwa na makosa, huwezi ukaisikia sauti ya Mungu. Si kweli, huo ni uongo. Kinachotokea ni kwamba ukifanya dhambi, wewe ndo unatafuta kumkimbia Mungu. Wakati Mungu anakimbilia kuja kwako, wewe unamkimbia. Okay. Kwa hiyo anasema hivi, mstari wa 9, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa nchi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Kwa hiyo kumbuka, ukifanya dhambi na kusababisha umkimbie Mungu. Sasa sikia jibu la Mungu. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Kwa hiyo bado unaona, pamoja na Kaini ameua ndugu yake Habili, bado unaona Mungu akimlinda. Unasema lakini alimpa adhabu akalaani ardhi. No. Ni makosa ya Kaini mwenyewe, ni dhambi yake mwenyewe ndio imesababisha ardhi iwe imelaaniwa. Sio Mungu alilaani, ni yeye Kaini mwenyewe. Ni makosa ya Kaini mwenyewe ndio amemsababisha yeye mwenyewe awe mkimbizi juu ya nchi, sio Mungu aliyemkimbiza. Kaini anataka kumsingizia Mungu tu hapa. Anasema kwamba adhabu ulionipa ni kali mno. Inakuwaje Mungu bado anamlinda? Mungu alikuwa upande wa Kaini muda wote tangu mwanzo, anamuonya kabla ya tukio kutokea, na hata baada ya tukio kutokea katika madhara ya makosa ya Kaini bado Mungu yuko upande wa Kaini. Anasema akamwekea alama ili mtu yoyote akimuona Kaini asije akamgusa, asije akampiga. Sijui kama unapata hiyo picha. Sasa najua nikishasema watu watasema, vipi lakini kuna gharika, Mungu alikuja akateketeza watu wote, akateketeza. Lakini bado alimwacha Nuhu. Bado anamtaka mwanadamu. Alikuwa anasafisha ule uchafu uliokuwa umeingia, walizaliana na watu wengine, kwa anatengeneza kitu fulani. Kwa nataka uelewe, hajawahi kuwa kinyume na vinginevyo angefyagia wanadamu wote waondoe. Okay, twende taratibu. Nilisema tutaenda kwenye story ya mwana mpotevu, lakini ni mbali mno. Ngoja nikuonyeshe kitu hichi. Twende kwenye Wakorintho, sorry, Warumi mlango wa 5.
Sasa unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja ili tuweze kuelewana lugha. Hivi nikuulize swali rafiki. Wewe kama mzazi ama mtu mzima, unamuona mtoto anachezea kiwembe ama anachezea moto, anataka kutia mikono ama miguu kwenye moto, alafu unamkataza, unamzuia, unaambia ukigusa huo moto utakuunguza. Mtoto anakaidi, anakataa, anaenda anagusa moto, alafu anaungua. Swali, ni wewe ndo umemuunguza? Ni wewe ndo umemuunguza? Unafahamu ukweli sio wewe uliomuunguza. Kilichomuunguza nini? Ni mchanganyiko wa moto na kukaidi kwake. Kwa hiyo Mungu naye anakuja anatupa maelekezo namna ya kuishi. Aliwapa Israel maelekezo namna ya kuishi, na alikuwa anawaonya kabisa. Anawaambia mkiandamia miungu mingine mtaangamia hakika. Kwa hiyo walivyokuwa wanaandamia miungu mingine alafu wanapigwa na hizo nchi, wanachukuliwa mateka, wanateswa, maana yake yalikuwa ni madhara, consequences, ni madhara ya kukaidi kwao maelekezo, maelekezo ambayo yalikuwa ni kwa manufaa yao. Kama vile ambavyo wewe unamwambia mtoto mdogo usishike moto utaungua, usichezee kiwembe kitakukata. Sijui kama unanielewa. Usipolielewa hili, mtazamo wako kuhusu Mungu utakuwa ni wa shida sana. Utakuwa ni wa shida sana. Unavyoambiwa usinywe pombe ama usivute sigara, sio kwa sababu mtu anataka kukunyima kustarehe, ni kwa sababu ukivuta sigara mwisho wa siku utaishia kuwa na kansa kwenye mapafu. Sasa unapopata kansa kwa sababu ya kuingiza moshi kwenye mapafu yako, nadhani ni Mungu ndo amekupa hiyo kansa. Unavyoambiwa acha pombe sio dili, alafu wewe ukang'ang'ania kunywa pombe, maisha yako yakaanza kuvurugika, afya yako ikaanza kuvurugika, unadhania ni Mungu ndo amekupa nani, amekupa afya mbovu? Anapokuambia usirukeruke, wewe ukaanza kurukaruka, kila suruali inayopita ni ya kwako, ama kila sketi inayopita ni ya kwako, alafu ukapata ukimwi. Unadhania ni Mungu ndo amekupa ukimwi? Alikuwa anakueleza tangu mwanzo kuna madhara, kuna tatizo hili, kuwa mwangalifu usipite katika hiyo njia. Wewe ukakataa, ukaenda ukafanya. Kwa nini unataka kumsingizia kwamba Mungu ndiye amekupa? Mungu hajawahi kuwa kinyume cha mwanadamu hata siku moja, ndicho ninachotaka kusema. Mungu amekuwa siku zote upande wa wanadamu. Angalia Warumi 5:8 anavyosema. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo anasema kifo cha Yesu Kristo ni uthibitisho wa upendo wa Mungu kwetu sisi, na kwamba Yesu Kristo alitolewa tulipokuwa wenye dhambi. Dhambi nini? Dhambi ni uasi. Sasa jiulize, je, kama Mungu anachukia wenye dhambi, ilikuwaje akamtoa Yesu Kristo afe kwa ajili ya wenye dhambi? Nataka ujiulize hilo swali kichwani. Kama anachukia mpaka anafunika uso, hataki kutuona, anatuchukia sisi kwa sababu tumefanya dhambi na makosa, kwa hiyo hataki kutusikia maombi yetu, ilikuwaje akamtoa Yesu Kristo akafa tulipokuwa tungali wenye dhambi? Mungu anachukia dhambi, hamchukii mwenye dhambi. Lazima tuweze kutofautisha hivi vitu viwili. Tulipofanya dhambi ama Adamu alipofanya dhambi, dhambi ni uasi, waraka wa kwanza Yohana 3:4. Na kwa sababu ya uasi huo ikamsababisha Adamu awe mkimbizi, na ikasababisha wanadamu kwa ujumla wao wote wawe wakimbizi, wawe hawamtaki Mungu, wawe wamemwasi Mungu. Ndio maana Yesu anakuja kutupatanisha sisi, kuturudisha kwa Mungu. Uadui kati yetu sisi na Mungu, nitakuonyesha kipindi kinachokuja. Uadui kati yetu sisi na Mungu haukuwa unatokea upande wa Mungu, uadui ulikuwa unatokea upande wa mwanadamu. Na mpaka leo hii uadui hautokei upande wa Mungu, uadui unatokea upande wa mwanadamu. Ndio maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Alichukua hatua ya kwanza ya kuleta maridhiano na mapatano ni Mungu mwenyewe kwa kumtoa mwana wake wa pekee. Sio chochote ambacho sisi tulikifanya. Sisi tulikuwa hatumtaki. In fact tunamchukia Mungu mno. Ndio maana alivyokuja katika mwili kama Yesu, tukamchukua pale msalabani tukamuua. Waliomuua Yesu ni wanadamu, sio Mungu. Kwa sababu ya chuki yetu dhidi ya Mungu, tulikuwa tunamchukia Mungu, hatumtaki, lakini bado yeye alitupenda, hakuwahi kubadilisha mawazo hata siku moja. Unanielewa rafiki ninachozungumza? Nataka uone ukuu na ukubwa wa upendo wa Mungu. Ndio maana Paulo anasema hakuna kitu chochote kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu katika Kristo. Absolutely nothing. Huna dhambi yoyote unaweza kuifanya Mungu akuchukie. Mungu anakupenda tu. Ndio maana akamtoa Yesu Kristo afe ili aondoe hiyo dhambi yako. Swali ni moja tu. Je, unajua Je, unatambua? Je, unakubali kwamba Mungu anakupenda? Na anakupenda sio kwa sababu wewe unapendeka, anakupenda kwa sababu ni upendo. Na ndio maana amemtuma mwanae Yesu Kristo, amekuja ili kutupatanisha sisi na ulimwengu. Na kama umezaliwa mara ya pili, je, unatambua kwamba una huduma upatanisho, unatakiwa uende ukawaambia watu kwamba Mungu hana bifu nao? Jina langu naitwa Huruma Gadi. Kumbuka Yesu ni Kristo na Bwana.